Karibu mtazamaji, nilivyokuarifu ni kwamba wageni wangu tayari wamefika studioni. Mhandisi Benson Muriithi, hujambo?
Sijambo.
Unahisi vipi kuwa KTN leo?
Ah, poa.
Kabisa, watu najua wengi wanataka kukukaranga pale. Stima zetu mbona zinapotea kila siku?
Tuko hapa kujibu maswala.
Sawa, karibu sana Morris Mbondenyi, karibu sana kwenye
Asante.
Asante sana.
studio zetu. Kila siku ya Ijumaa tunataka kudadisi hoja ambazo zinamtatiza mwananchi katika jamii. Lakini kwanza hebu tuangalie historia ya usambazaji nguvu za umeme nchini. Ilianza wapi? Ilianzishwa na nani? Na kufikia mahali ambapo tumefika sasa, ambapo naona pia mmeingia kwenye mtandao wa Twitter. Ni hoja ambayo utakuwa ukituelezea baadaye, lakini kwanza mtazamaji, tuangalie historia ya usambazaji nguvu za umeme ilianzia wapi. Tunaona mtazamaji, ilianza mwaka 1875 ambapo Said Bargash Sultan wa Zanzibari alinunua jenereta ambayo alitaka kusambaza nguvu za umeme katika ikulu yake na katika maeneo ambayo alikuwa akipakana na ikulu yake. Hiyo ni mwaka huo wa 1875. Mwaka 1908 Harali Esmail Jivanji ambaye ni mfanyabiashara, alikuwa mfanyabiashara maarufu sana mjini Mombasa, alinunua ile jenereta kutoka kwa yule sultan na akainunua hiyo jenereta na kuipeana. Aliipeana wapi ile jenereta? Tuangalie mwaka huo, akaipea ile jenereta kampuni ya kusambaza nguvu za umeme ya Mombasa. Na hapo ndio mambo yalianza kunoga mtazamaji. Mwaka huo 1908 mhandisi Clement Hazel akapewa kibali cha kusambaza nguvu za umeme kuelekeza hadi Nairobi. Wilaya ya Nairobi wakati huo ilikuwa ikijulikana. Kampuni ya kusambaza umeme, nguvu za umeme hapa jijini ikaanzishwa mwaka huo mtazamaji. Tunaendelea kuangalia jinsi taratibu hizi zilielekezwa, ambapo kutoka hapa mwaka 1922 kampuni ya Nairobi na ile ya Mombasa, zile kampuni mbili za kusambaza nguvu za umeme zikaunganishwa pamoja ili kufaulisha zile harakati za kusambaza nguvu za umeme katika maeneo tofauti nchini. Na ikawa kampuni ya umeme ya Afrika Mashariki. Jina likabadilishwa kwamba si kampuni ya Nairobi na ya Mombasa tofauti, zilipounganishwa ikawa ni kampuni ya umeme ya Afrika Mashariki. Mwaka huo 1922 kupitia kampuni ya umeme ya Tanganyika, ndio pale jina hilo lilibadilishwa na kuwa kampuni ya Afrika Mashariki. Mwaka 1936 EAPL, ile kampuni ya Afrika Mashariki, ikapewa kibali cha kusambaza umeme kuelekea nchi jirani ya Uganda. Unaona kwamba nguvu za umeme sasa zimeanza kupanuliwa jinsi zinasambazwa. Na mwaka 1936 na kuingia ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa Kenya ikaanza kutamba katika ukanda wa Afrika Mashariki kupitia harakati za kusambaza nguvu za umeme. Mwaka 1954 kampuni ya umeme ya Kenya ikaanzishwa na kusimamiwa na EAPL, ile kampuni iliyokuarifu kwamba ni ya Afrika Mashariki. Mwaka huo huo tukaona nguvu za umeme zikaanza kusambazwa kutoka Uganda kupitia Tororo na hiyo barabara pipe ya Tororo Juja kuelekea maeneo mengine. Mwaka 1983 kampuni ya EAPL and L ikabadilishwa jina na kujulikana kama KPLC. Hapo ndio jina hili lilitokea mtazamaji. Wengi wanajiuliza KPLC ilianzia vipi? Basi ndio hivyo, harakati ilikuwa hiyo. Mwaka huo wa 1998 Kenya Power Company ikazinduliwa upya na kampuni ya kuzalisha nguvu za umeme KenGen ikazaliwa. Hapa ndio KenGen sasa tukaanza kuona kuingia kwake, na mwaka 2007 mradi wa REA ukaanzishwa ili kuwasaidia wenyeji kupata nguvu za umeme katika maeneo ya mashinani. Ni harakati ambayo ilianzishwa ili kufaulisha wale ambao hawakuwa wakipata nguvu za umeme katika maeneo ya mashinani. Na mwaka 2011 KPLC ikazinduliwa upya na kujulikana kama Kenya Power. Na ndio hawa unaona mgeni wangu anatoka kampuni hiyo ya Kenya Power. Lakini je, umerithika na yale ambayo wamekuwa wakikufanyia baada ya mtoto huyu kuzaliwa upya? Tunaona tena mmeingia katika mtandao wa Twitter baada ya safari hii ndefu ambayo tumeweza kuiona. Lakini japo mnaonekana kutatua baadhi ya maswali ambayo Wakenya wanaibua katika mtandao wa Twitter, wengi hawajaridhishwa na ile huduma wanapokea kupitia mtandao wa Twitter.
Kwa sababu wanasema yule ambaye mmemweka kwenye mtandao wa Twitter ni kana kwamba haelewi mambo ambayo yanaendelea kule nje. Maswali yake huwa ni mawili: unaitwa nani? Uko wapi? Tutakuhudumia. Je, kuna ule uhusiano mwema baina ya yule ambaye yuko kwenye mtandao wa Twitter na wale watu wanatengeneza huduma, wanaeneza ama kukarabati mitambo ya nguvu za umeme kule nje?
Ni kweli kuna watu wengi wanaohusika katika mawasiliano na wateja. Wakati mteja ameripoti kwamba hana stima, kuna wale wanawasiliana naye na pia kuna wale walio nje wa field, wale wanarekebisha mitambo. Kwa hivyo lazima wajulisha na wajulisha, wanaenda wanarekebisha mitambo, wanampatia habari ili aweze kupatia habari mteja aliyepiga simu. Kwa hivyo tuna huo ushirikiano, tunaendelea kujenga huo ushirikiano ili wateja wapate habari inayofaa. Wale wanaowasiliana kutoka kwa ofisi si wahadisi, wale wako nje ndio wahadisi. Kwa hivyo huo ushirikiano lazima uwepo. Kwa hivyo
Lakini huoni kwamba yule mtu anahudumia Wakenya kupitia mtandao wa Twitter anafaa kuwa na ufahamu angalau kidogo kuambatana na mambo ambayo yanaendelea nje? Kwa sababu mimi nikikuuliza swali kwamba nina tatizo fulani alafu niambie tutakuhudumia, sijapata suluhisho.
kuendeleza hayo, tunafanya training wale wako katika kituo cha mawasiliano kwenda nje kwa field, na pia wale wenye field kufanya kazi katika hiyo station ya mawasiliano ili waweze kuelewana wakati unatoa huduma, ili habari waweze kuelewana pamoja, ili mteja apate habari ambayo inafaa. Kwa hivyo tunaendeleza hiyo ili wawe wakijua habari ya watu, huduma huko nje, na wale wako nje pia wajue habari ya huduma ya mawasiliano, ili tuweze.
Kwa hivyo
Yote ni nia ya kupatia mteja habari ambayo ni kamili, na pia mteja anataka nini? Nataka huduma haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo hiyo ndio idea yetu.
lakini unajua Wakenya wengi kile ambacho huwa hawaelewi, nimepata tatizo kupitia kuambatana na nguvu za umeme katika nyumba yangu, ama stima zimepotea. Nimeripoti kwa yule mwenye yuko kwa mtandao wa Twitter, lakini itachukua siku nzima kwa mimi mwenyewe kuhudumiwa. Ni nini haswa huwa kinaendelea wakati nguvu za umeme zimepotea? Mimi nimeripoti kwa kampuni ya Kenya Power, na wakati ambapo hilo tatizo linatatuliwa.
Kuna sababu mingi ambazo zinasababisha kupotea kwa stima. Kuna kupotea kwa dharura kwa sababu ya kuharibika kwa mitambo. Kuna kule kwa kuboresha, kule kumepangwa mpango wa kuzima stima ili kuboresha mitambo. Hiyo pia tunaweka katika gazeti na kuwajulisha wateja. Kwa hivyo wakati imepotea kwa dharura, kuna watu wa dharura ambao wanarekebisha hiyo, na hiyo inachukua muda mfupi.
Naam.
Lakini ile iko kuboresha huko nje, za zingine kazi imepangwa ya masaa 4, 5 au masaa 8. Hiyo ndio huchukua muda mrefu. Ile wakati mwingine, wakati inachukua muda mrefu ni nyakati kama zile nyakati za mvua, au wakati mawasiliano kumfikia mteja inakuwa magumu, au hali ya usalama kama usiku, ikiwa mteja kwa pahali pengine hatuwezi kumfikia kwa sababu ya hali ya usalama, hizo zingine zinakuwa tatizo. Lakini juhudi zetu ni kuregeshea mteja stima haraka iwezekanavyo, na tunafanya juhudi kila siku kila siku kuboresha hiyo ratiba.
Najua daktari, naam.
Kwa ile swali na Zubeida, kwa ile swali ningependa kumuuliza mgeni wetu jambo moja. Hitilafu sana sana huwa inakuwa ni nini? Maanake kuna wakati unaweza mkawa labda mnaangalia TV, hata sasa hivi nikiongea kuna wateja fulani ambao hawatupati maanake stima zimepotea mahali fulani.
Naam.
Kwa hivyo hitilafu inakuwa ni nini haswa kwa maeneo fulani? Maanake utakuta maeneo mengine nchini stima inapotea kila wakati, tena ikifikia wakati fulani labda jioni ama saa 2 saa 3 hapo stima inapotea. Labda tuelezee ndio ili tupate kujua.
Kuna sababu mingi kama nilivyoeleza. Si wakati wote ambao tumekuwa na changamoto la wizi, unyonyaji wa mafuta katika mitambo yetu. Pia tuna tatizo ambalo watu wameanza kuiba nyaya za stima na kuiba transformer. Hilo ni changamoto moja. Kuna changamoto la ajali ambapo tunapata kwa wingi mitambo imegongwa na gari au mitambo kwa sababu fulani fulani imeangukiwa na miti. Kwa hivyo kuna changamoto mingi. Pia kuna zile za wateja wameongezeka na vifaa vimezidiwa vile vinaleta stima, kwa hivyo tunatakiwa kuboresha. So kuna hizo matatizo yote, lakini kwa wakati huu, wakati kulipokuwa na mvua ndio tulikuwa na shida mingi, lakini tunaona tunaendelea kupunguza idadi ya hizo Au malalamishi.
Lakini kabla hata uendelee sana, kuna huo wizi wa mafuta ya transformer. Unaniambia ni kwamba ni Mkenya tu wa kawaida huwa anaenda pale na kuchota yale mafuta na kuyauza ama kuyatumia kwa njia nyingine.
Tuna changamoto za wizi kwa kuuza kwa chuma kuukuu.
Lakini nauliza, nani huiba hayo mafuta haswa?
Kuna wahuni na wakora ambao wamekuwa na biashara ya kuiba mafuta na kutengeneza bidhaa ambazo si za kawaida. Kwa hivyo ni wahuni na wakora, hawana uhusiano na wafanyikazi na Kenya Power, na ndio tunatoa wananchi pia watueleze pale wako, kwa sababu wanatatizika kwa tatizo hili.
Lakini hawana uhusiano na wale wafanyikazi wa kampuni ya Kenya Power.
Kwa hivyo hao ni wahuni na wakora, lakini si wafanyikazi wa kampuni.
Naam, lakini Wakenya wengi wanauliza kuna uhusiano gani, najua umegusia kidogo, kati ya mvua na huduma za umeme, kwa sababu mtu akiona dalili ya mvua anajua atalala gizani.
Si wakati wote, lakini mazingira ambayo tumeweka laini na nguzo za stima ni mazingira ambayo yanapatwa na mafuriko, mvua kubwa, upepo mkubwa, na saa zingine utatizika kwa miti kuangukia nguzo za stima. Kwa hivyo wakati wa mvua tuna changamoto mingi kuliko wakati ambao hakuna mvua, hakuna maporomoko ya ardhi, hakuna mawimbi makali.
Naam. Labda ndio uchangie swala hili, tuingilie labda swala la yale madai ambayo yako pale kwamba Kenya Power ndio wanapinga zile harakati za kuboresha huduma kwa mwananchi kwa kukataa kuwe na kampuni nyingine labda ya binafsi ili kufaulisha juhudi za kusambaza nguvu za umeme kwa Wakenya. Je, mnahusika katika pingamizi hizo?
Hatuna pingamizi. Ushindani katika utoaji wa huduma unakaribishwa kabisa. Letu ni kuweka huduma hali ya juu, ili hata ukiwa na mshindani tuwe ndio chaguo la kwanza la mteja ndiye wa stima. Lakini ushindani, hatujapinga ushindani wowote katika huduma.
Labda daktari unaweza kuchangia kwa ufupi tafadhali.
Zubeida, karne nzima imeisha kutoka wakati ule tulipoanza harakati za kuwa na umeme ama stima Kenya yetu. Ningependa labda atueleze kama katika hii karne nzima tusingeweza kuja na mbinu ambazo zitazuia nyaya kuangukiwa na miti ama mafuta kuibiwa.
Naam. Kuanguka, mafuta kuibiwa.
Ni mbinu gani na mikakati gani wanaweka ndio ili tusiwe na matatizo kama haya?
Tumeanza mbinu hivi karibuni. Tunahitaji fedha mingi katika uwekezaji. Mbinu moja tunayo na inatumika katika nchi mingi ni kuweka nyaya chini ya ardhi. Nyaya zetu nyingi ziko juu ya ardhi, ndio zinaangukiwa na miti na matatizo mengine. Lakini ukienda miji mingine mikuu mikuu ambao hali ya stima iko mbele kuliko yetu, ni wameweka nyaya za stima nchi, na tumefanya hizo mbuni. Pesa mingi zinatakikana hasa hata mji wa Nairobi kuweka nyaya chini ya ardhi, na tumeanza hiyo mpango.
Na mkumbatanisha na labda na hilo ndio mmeanza mpango, lakini unaona ule mpango mkiuanzisha Mkenya ndiye anaumia, kwa sababu wengi wanasema katika kununua vifaa vyenu, katika kuboresha huduma zenu, mnamuelekezea mwananchi gharama kwa kuongeza ile ada mnamtoza. Hakuna mbinu nyingine ambayo mmeweka kwamba mtafute pesa kutumia mbinu hii bila kumgharamisha mwananchi?
Hii haielekezwi mteja.
Naam.
Tumepata wafadhili ambao tunapata mikopo, wafadhili wengi kutoka Benki ya Dunia na wafadhili wengine wa China, benki ya Wachina wamekuja na mikopo ya muda mrefu ambao tutaitumia. Kwa hivyo hii haitaathiri mteja, kwa sababu wateja tulionao ni milioni 2.2 na pesa tunazohitaji ni mingi kuboresha hiyo mitambo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunategemea hiyo mikopo ya muda mrefu kwa kutoka kwa wafadhili ndio tuweze kuboresha hiyo mitambo.
Labda daktari, kuna swali lingine. Tunaona kuna ile mbinu mpya ambayo walileta ambapo waweza kununua token ya simu ukaweka pale au ya stima, ile prepaid. Lakini wengi hawaonekani kuridhishwa na hiyo mbinu, kwa sababu baadhi yao wanasema kwamba ni mbinu yenu ya kuwaibia Wakenya, kwa sababu ikilinganishwa na ile pesa unatumia kwa hiyo prepaid na ile gharama ulikuwa ukitumia kitambo wakati mita zilikuwa zile za kawaida, bei iko juu zaidi.
Kwanza hiyo mbinu
Kabla ya kuanzisha huu mradi wa malipo baada ya kutumia, tulifanya utafiti na wateja wenyewe wakasema wanataka hiyo binu baada ya kuitumia katika simu, wale wanaotoka nje kutumia hiyo binu. Kwa hivyo tulianzisha kwa kuitishwa na wananchi wenyewe, na vile maelezo ambayo tunaeleza wateja ni malipo ununuapo idadi ya unazotumia. Kuna ile malipo ya kila mwezi, yani fixed charges. So ukinunua wakati mmoja inaweza kuwa iko na fixed charges, kwa hivyo unapata idadi dogo labda ya units. Ukinunua tena, hiyo malipo ya fixed charges iko imelipwa, kwa hivyo unapata idadi kubwa ya units. Lakini bili ni kawaida, ni kama ile ya yule anayelipa baada ya kutumia kuliko, I mean, the same bill ni kawaida, ni kama hiyo ingine pia.
Labda daktari, changia swali la mwisho.
Basi itakuwaje kama bili ni sawa sawa, itakuwaje yule mwenye kulipa through prepaid Bili yake inakuwa ile pesa anatumia, kiwango cha fedha anatumia kwa mwezi ni kikubwa kuliko yule mwenye kulipa kwa power moja kwa moja.
Inakuwa mingi.
Yote inakuwa sawa, ni vile ukinunua kwa kidogo units kidogo kwa wakati moja, kuna malipo ingine, ushuru na ingine inatolewa wakati huo. Lakini kwa bili ya mwezi yote inajumulishwa pahali moja. Kwa hivyo ukijumulisha kwa muda mrefu inakuwa sawa, lakini ununuapo kwa wiki, kwa kila wiki, malipo ingine itakuja kwa wiki ya kwanza, ingine itakuwa kwa wiki ya pili. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti. Ukiangalia wakati mwingine units ni chache, ingine ni bill kwa sababu ya hiyo malipo, lakini ukijumulisha kwa muda mrefu yote inakuwa sawa.
Labda kwa sentensi moja unimalizie swali hili kwamba wengi wanajiuliza, wale hata hawatumii prepaid, mbona bili ya stima haibadiliki? Hata kama hujapata stima wiki nzima, bado ile bili itakuja ikiwa. Kwa ufupi sana.
Au si ukweli, kwa sababu isipokuwa ni fixed charges zile za mwezi, utumizi wa units zile unatumia zinakadiliwa na ndio cost unalipa hiyo ile units. Lakini kuna yale malipo ya mwezi ambayo usipotumia utumia iko kwa sababu ya ile gharama zinazo za kusoma mita na gharama zingine.
Naam.
Lakini huwa tofauti. Kama nyakati huu tumekuwa na mvua mwingi, kwa hivyo bili zinaendelea kuwa chini kwa sababu tunatumia uzalishaji kutumia maji.
Naam, shukran sana mhandisi kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Na shukran sana kwa maelezo ambayo umetoa. Natumai kwamba mtazamaji wetu ameweza kuelewa ni nini haswa huwa kinaendelea, lakini naona maswali ni mengi ambayo tuwezi kuyauliza kwa pamoja. Nitaweza kukuelekezea hayo maswali na labda utaweza kuwahudumia Wakenya hata zaidi. Shukran sana Morris, na tutaonana tena Ijumaa ijayo kwa uchambuzi zaidi.
Shukran. Ndio.
Mtazamaji, wamekuwa ni wageni wangu ambao wamekuwa wakitueleza ni nini haswa ambacho huwa kinaendelea wakati huduma zinatolewa kwa mwananchi wa kawaida.